Kwa kuangazia taarifa hiyo, Wizara ya Afya inawaonya Wakenya dhidi ya kununua dawa kabla ya kufanyiwa ukaguzi na daktari. Katibu wa Afya Mary Muthoni amewataka Wakenya kutonunua dawa bila idhini ya daktari, akisema kwamba jambo hili linaweza kuathiri afya yao. Katibu huyo amezungumza haya leo Jumapili katika kanisa la ACK Gichonjo Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga, huku akisema kuwa ununuzi wa dawa bila idhini ya daktari umechangia katika ongezeko la visa vya saratani ambavyo havigunduliwi mapema. Aidha, Muthoni amewahimiza Wakenya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara na kuendelea kujisajili kwenye bima ya afya ya SHA.
Sasa tungependa kusema ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, nenda hospitali. Hakuna kwenda pale kwa kaunta kuchukua dawa sababu wewe sio daktari. Ukigonjeka, nenda hospitali. Let the doctor prescribe for you the correct and accurate medication for your ailment. Sababu we do not want to deal with antimicrobial resistance continually. When people go and buy antibiotics, wanajiandikia madawa ziko na nguvu sana, nguvu kuliko hata ile mwili yao, na pia madawa zenye ziko na strength yenye imepita kiasi ile ugonjwa yao. Hii mwaka inakuja 2026, usipitwe na wakati kama hujafanyiwa screening. Na ninahimiza community health promoters, hii ni mwaka yenu ya kupita na kwenda kwa kila boma. Make sure umepima kila.